Kama nikiwezekana, kuna kikao maalum cha kukaa na afisa huyo. TASAF ina mambo mengi ndani yake. Kuna watu wengine mpaka sasa hivi walikuwa wanapata huko hela kwa nyuma, sasa hivi hawapati. Mwingine anakuta mwingine hela ilikuwa anapata muda imepungua, lakini kupungua huko kuna hakueleweki na watu kama wenye viti hatujataarifiwa, mtu anakuja kutulalamikia si wenye viti wakati mhusika yupo. Kwa hiyo tunaomba kwamba kama kuna uwezekano, mwenyekiti, tukae pamoja na yeye kwa kikao maalum cha TASAF.
Walihakiki, ilikuwa mwaka jana mwaka juzi walihakikiwa watu. Walipohakikiwa kuna wengine ambao hawakuhakikiwa kipindi kile na wako kwenye mpango wa TASAF. Mpaka sasa hivi wale ambao hawakuhakikiwa mara ya pili hawapati hela mpaka leo. Baadaye wakasema kwamba waende Ichenjezi wakahakikiwe tena ili waingie kwenye mpango. Wameenda pale wamehakikiwa, lakini bado hawajaingia kwenye mfumo bado. Mpaka sasa hivi bado, bado unaenda kwa mtendaji wala wapi, lakini mpaka leo wale watu hawajapata hela na wako kwenye mpango wa TASAF. Je, wataingizwa lini ili wapate hela yao?
Nijibu maswali hayo mawili kama jinsi yalivyoulizwa. Swali la kwanza kwamba wanufaika mara ya kwanza walikuwa wanapokea pesa, lakini baada ya muda kidogo zile pesa zilibadilika, yani malipo wengine yaliongezeka, wengine yalipungua. Majibu ni kama ifuatavyo. Mwaka jana mwezi wa 7 ulifanyika uhakiki, kuhakiki upya yale majina ya wale walengwa ambao walikuwa wananufaika na mradi wa TASAF. Sasa katika uhakiki, maana walikuwa wanaangalia kama wanufaika wote wamekidhi vile vigezo ambavyo vilikuwepo vya namna ya kuwapata wanufaika wa TASAF. Sasa kilichotokea hizo pesa kubadilika baada ya ule utafiti, ni mambo mengi yalijitokeza. Unakuta mtu aliandikwa na watoto watatu au wanne, lakini mwisho wa siku tulipompata mlengwa na kuanza kumuoji, anaishi peke yake. Kwa hiyo hicho ndio kilifanya zile pesa sasa zipungue, kwamba maana alikuwa anapata pesa ambazo wanufaika wengine walikuwa hawapo kwenye kaya husika. Lakini wengine ni kaya ambayo ilikuwa na mnufaika, kwa bahati mbaya mnufaika yule yani miongoni mwa wanufaika wa ile kaya wamekufa, miezi shuleni hawapo, basi mfumo ulikuwa unawaondoa. Kwa hizo ni sababu ambazo zilifanya pesa wengine zipungue, lakini wengine pesa ziliongezeka kwa sababu kulikuwa kuna watoto pia walikuwa wanazaliwa. Kwa wakati wa ule uhakiki, kama kaya unakuta kuna mtoto amezaliwa ni mpya, wakati wanapoitambua kaya hakuwepo, basi alikuwa anaongezwa kwenye mfumo. Kwa hiyo hiyo pia ilikuwa inasababisha ile kaya pesa wanayoipokea iweze kuongezeka. Lakini wengine unakuta ni kaya ambayo wategemezi sasa, labda watoto wakati wanapotambuliwa mara ya kwanza walikuwa hawatimizi yale masharti ya afya na elimu, lakini sasa wanatimiza. Kwa hiyo ile pesa ya masharti ya elimu na afya pia ilikuwa inaongezwa. Kwa hiyo ni sababu kadha kwa kadha ambazo zilikuwa zinafanya pesa iongezeke au pesa ipungue. Naomba nijibu pia swali la pili kwamba tuliambiwa kwamba tuorodheshe majina ya wale ambao hawakuingia kwenye mpango awali ili waweze nao kunufaika na zile pesa. Ni kweli hilo zoezi lilifanyika, lakini sasa ni kama wiki mbili zimepita, tulikuwa tumeanza kwanza na zile kaya au na vile vijiji ambavyo havikuingia kabisa kwenye mpango. Yaani mradi wa TASAF kwao ulikuwa haupo. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza. Kwa hiyo waliona tuanze kwanza na hivyo vijiji, lakini utaratibu mwingine wa yale majina ambayo kwenye vijiji sasa au mitaa ambayo ilikuwa inapokea inanufaika na miradi na mradi wa TASAF, lakini sasa yale majina hayajafanyiwa kazi. Kwa hiyo tusubiri utaratibu, wameanza kwanza na vijiji ambavyo vilikuwa kabisa mradi wa TASAF haupo. Kwa hiyo pindi itakapotolewa ratiba, basi wenye viti mtaambiwa.